The latest peace rally was in Lokwamosing and Lokachula, which brought together 4 governors and members of parliament from the communities that have been fighting over cattle rustling. The issue of border also cropped up during the meeting.
Kama ni Male na Dome, kama ulikuwa ni sehemu ya Turkana ijulikane ni ya Turkana, wale Wapokot wanaishi pale hawatahama, lakini watachungwa na viongozi wa Turkana.
During the meeting, it emerged cattle rustling has been rampant in the area because of dowry demands.
Naambiwa kwamba wale watu wanaiba mbuzi ama vijana wale wanaiba ng'ombe, wanaiba kwa sababu wanataka kuongeza bibi. Hiyo ni kweli? Hiyo ni kweli? Mimi nataka kuambia wazazi wote ambao wako na wasichana, wakiona kijana yeyote ambaye anakuja kuomba mtoto shauri ya ng'ombe ya kuibiwa, akatae.
On his part, Turkana Governor Josphat Nanok said all persons displaced from their homes would have to go back, this being one among other measures agreed upon by the leaders.
Wale ambao walihamishwa mahali walikuwa naishi, kina Kakule, kina Lochakula na sehemu zingine, watapata nafasi ya kurudi na kukaa kule na kuishi pamoja na Wakenya wale wengine.
The Peace Caravan is now heading to Baringo County and later to Samburu with the same mission. Liz Anyango for Citizen Live at 1.